Mwanafunzi msumbufu huyu. Huu ni mwaka kwa mimi naweza kufundisha kwa sababu kuna mwanafunzi msumbufu kama huyu. Eh? Anuka matatu matatu matatu. Hapana kwa kweli. Nataka kushika tu mchawi wewe. Shenzi kabisa.
Shikamoo baba.
Ah, babi.
Fresh.
Mzima.
Mimi mzima.
Mbona mapema mwenzangu?
Ah, leo walimu amefundisha faster faster na hakuna siku walimu walionifurahisha kama leo. Yaani akitoka mwalimu huyu anaingia mwalimu huyu. Walimu 7 dakika 20 tu.
Ah, basi shule niliyokuleta hiyo ni nzuri.
Hii shule nzuri. Yaani ulivyonihamisha baba umefanya la maana. Safari nitakuwa wa kwanza, nitakuwa wa kwanza.
Naona kwa kwanza.
Lazima niwe wa kwanza. Walimu siwafundisha faster.
Na zawadi yako kwa kwanza.
Ah, sawa. Nenda madaftari haya, siku nyingine madaftari mengine.
Sasa nimekununulia wewe, umesema una madaftari 10. 5 yapo ndani. Hujaandika hata kuandika. Haya hapa mawili ndio umeandika afu umeacha manafasi. Hivi kweli?
Wewe umeishia ngapi baba?
Ah, mimi siwezi, nimekwambia mimi nimeanza mpaka form 4. Umesahau?
Sasa kwa nyie mlikuwa mna maswali ya kuacha nafasi zilizoachwa wazi?
Ah, uzee bwana, uzee.
Au usisahau sasa ndio hivyo. Hapo sio unakagua daftari baba, utakuta vitu vingine havitakiwi.
Ndo kumbe. Ah, ndo ile anasemaga acha nafasi zilizoacha wazi.
Utakuta humu love letter afu mwisho wa siku uanze kuzimia.
Love letter.
Ni acha basi baba, sawa sawa. Mimi bana mimi naenda ndani.
Haya, sawa.
Ugali vipi?
Badilisha nguo kwanza. Kabadilisha nguo. Shika na daftari zako hivi.
Sicheki na wowote na ulinda wangu kumoya. Nakupa mapenzi, nakupa vichenji, kipi haupati? Hapa tutakuja tukitoka hapa mara mbili. Inakuja. Hao wengine viloboti hawawezi kuni moyo follow. Hawawezi kuni follow. Wivu. Wivu. Sasa wivu tunakuja tunapiga mara moja, mara mbili, mara tatu, mara kadhaa. Wivu dada ikitoka dada tuweke mama. Mama wivu nakupa hapa mapenzi nakuja.
Sasa kaka, muda umeshaenda saa hizi mchana inabidi tule. Nenda kanunue basi vitu tupike, maana njaa inanuma au njaa iumi. Kanunue samaki, kanunue nyanya na mafuta. Tuje kupika. Shika.
Yaani kwenye swala la njaa kuniuma, njaa inaniuma hapo ile ile, lakini kwenye kunituma ndo unapokuja kukosea. Yaani hapo ndo unapokuja kuzingua. Yaani wewe ni wa kunituma mimi? Wewe ni wa kunituma mimi?
Kwa hiyo kaka umeamka asubuhi tu na kuanza kuimba. Mwanzo nimefanya kazi kwa nimekwambia tu kanunue vitu hautaki.
Hii kazi mtoto itakuja kunitoa afu ushangae. Hebu kachukue vitu uondoke. Kachukue vitu ulete humu watu tule. Jichenge kanunue vitu, mimi huwezi kunituma wewe yani. Yaani hata iweje hata mama mtu mwenyewe mchumba nini anaelewa anizingatia hajanituma kama wewe.
Ah bana, mimi nishachoka bana.
Ushachoka nini afu nishakukataza tabia kunipokea pokea, naweza nikakuchanganya nikakupiga hata makofi.
Basi kama hutaki unasema.
Changa mali ilipa wanachanoa. Ah, jembe hilo. Tae.
Tayari.
Mtoto wa saizi. Vinjonga. Nakata tu suruali. Mbona niangalie hivyo?
Una hela basi baba.
Wewe, haya angalia hivi. Toka. Hii ni alfu.
Utazama unatoa kuku 10,000 basi kumbe
Wewe ni alfu hiyo. Hapo unga robo, nyanya, vitunguu. Haya mboga ipo ndani.
hamna shida.
Chenchi naitaka nakujua wewe.
Change utapata sawa.
Haya, nasubiria chenchi yangu.
Dukani. Dukani.
Ah, karibu.
Asante. Saizi.
Salama mambo.
Poa.
Saidieni.
Nilikuwa naomba unga nusu. Unga nusu tu basi.
Unga nusu. Na nini kingine?
Basi tu vingine nimeshanunua.
Ah. Sasa ngoja hapo naku hudumie. Dada tu hapa. Tena.
Hey, yo, vibes.
Kwanza una mguu fulani softi kawa bandia, kalangi fulani sio dhahabu sio rupia, kama kasuku mtoto sauti ya kinubi, minapenda mwendo wako wona kwenda kauna rudi. Mimi mfungwa penzi lako sikatai, ukitaka weni roge nivundike kapapai, ifike ndoo vae shera na ujidai, mnyama ntagonga suti juu ntanyonga tai. Ona
Jibu langu vipi sasa? Mbona mimi nimekwambia mimi au ile mimi ndo ninakupenda.
Hivi Idi uelewi? Nishakwambia unajua kabisa babangu ni mwanajeshi. Kakangu muuni kabisa yule mjui. Hivi unataka mimi nifanyeje? Unataka unisababishie mwanzo matatizo.
Unasikia? Usiogope. Yaani
Ushindikana. Vipi akijua mwanzo kwa yani
sikia, hawezi kujua. Unasikia? Wewe usiogope. Mimi mwenyewe muuni tena muuni ile ile. Unasikia? Wewe ukinikubalia, wewe utaenjoy.
wewe unaongea tu.
Kwanza
Yaani Idi unaongea. Babangu mimi ni mwanajeshi Idi.
unasikia? Tutafanya siri, itakuwa siri. Sasa sikia. Unaona kitu hiki hapa?
Mimi naogopa.
Usiogope, mimi hapa, wewe niamini mimi, sawa? Kila kitu kitakuwa siri. Yaani wewe mwenyewe utaenjoy ile yenyewe kama hizo unapata. Hiyo 10,000 mimi napiga kazi.
ona machokodo chini ya kisamvu nimekota embe dodo, napenda zako nyodo na venye ulivyo modo, kwanza mtoto una supu yani bonge la mpodozi, tafuta pa kuzika kwako nimesha kufa, chochote unachotaka nitaforce nitakupa, au unataka nyama mimi nibaki na mifupa, hata ukitaka figo mimi ndo mzee tupa tupa, nipepee upepo nipate fadhari, mambo gani unayonipa penzi juu ya dari, ungekuwa nyama basi paja haukidari, penzi lako so sweet zaidi ya sukari, ule mundo unavyokata speed ka Ferrari, naanza kuropoka utazani Doto Magari, usichange gia ukachanganya kachumbari, tumetoka mbali kama Kanumba na mzee Magari.
Kama upepo upepo, kama upepo upepo, kama upepo upepo, njoo nikupepe. Imeniuma sana. Yaani toka muda ule ndio narudi saa hizi. Mtoto. Yaani hapa mdogo sina haki ya Mungu. Yaani toka muda ule ndio unarudi saa hizi. Yaani ndio muda wa kurudi. Umetoka saa ngapi? Ilikuwa saa 7 dakika ngapi? Saa 10 laana suma kwa mtoto. Unataka uniwe na njaa wewe?
Hivi kaka ukoje?
Unataka uniwe na njaa na kuuliza? Wewe umesema unaenda kununua nini?
Kaka sijui ukoje. Nimekutuma pale umekata, nimeenda mwenyewe nifanyaje?
Mimi ningekuwa nimeenda ningekuwa nimeshawahi kurudi.
Yaani kaka sijui ukoje.
Mimi najijua, mimi nilikuwa nisharudi kitambo afu tena kitambo. Wewe umechelewa. Umepitia wapi sema?
Tuondoa kusemaje?
Umepitia wapi? Mimi najua, afu mimi mchezo nimeicheza, afu mimi sio kama nacheza mwenyewe, nachezea watoto wa watu. Nachezea watoto wa watu. Kwa mimi najua hicho kinachotokea, mimi naniuma. Mimi naniuma. Afu ile ile.
Basi twende kwa wewe ni kwenda twende.
Wapi?
Kaka unakera bwana, mimi sitaki.
Unaona mambo yako? Unaona mtoto analeta dharau. Analeta dharau. Wazazi popote mlipo analeta dharau mtoto. Si nimchafue, si nimchafue sema, oh kaua kaua. Sema sitaki kesi afu nikirudi maabusu mimi huwa sitaki, afu nimekaa mara nyingi mara nyingi mara tatu mara tano, sio mara mbili mara tatu, afu sinaga moja kwenye mbili. Ehe, afu ndo ile nitamchafua mtoto. Nitamchafua. Akia nani nitamchafua? Sema nini? Wewe kaangiza vitu, mwenye njaa si mimi. Mimi sio mwenye njaa. Fresh. Haina noma.
Nimeweka wapi hela? Nakumbuka hela niliweka mezani.
Baba, tatizo nini kwani?
Bora wewe hela wewe nani amekwambia uchukue pale mezani?
Hela gani?
Nimeweka 10,000, 10,000 pale mezani.
Hizi 10,000 jamani zinapenda, yaani jamani 10,000 kupotea humu ndani jamani.
Kwa hiyo 10,000 na miguu.
Sio mimi, itakuwa tumelogwa hata hela zetu zinaenda kwenye chuma ulete.
Wewe hamna. Nimetoka muda ule pale kabla hujafika wewe, nimeweka mezani. Yaani wewe ndo wa mwisho kuingia mle ndani.
Hamna, mimi hela mimi sijui ilipoenda, labda tumelogwa, mimi sielewi.
Tumelogwa. Kwa hiyo mimi ndo nimeiba.
Hamna hoja hiyo.
Wa mwisho kuingia nani?
Mimi sijui wa mwisho kuingia bwana. Kwa mimi mwenyewe sijachukua hela.
Sawa, sijachukua. Ngoja niende kwa mganga.
Fanyaje?
Ah, sijachukua. Hey. Nipa lazi nipoteze hata laki. Nipate 10,000 yangu.
Hamna bwana, hiyo 10,000 tafuta tafuta utaona.
Hamna mganga.
Kwa mganga?
Eh.
Basi hamna shida, tutaenda wote basi.
Naenda peke yangu kwa mganga. Niache. Usiniguse.
Wewe. Wewe vipi? Wewe pesa yangu.
Yaani hapo unapoona.
Mtu anatakiwa atoke leo.
Hii siku ya pili wewe hujaleta hiyo hela. Watu wote tushatoa hela. Mbaki wewe tu.
Yaani huu mguu umeona nimetoka nyumbani.
Wewe paka shume eh?
Yaani umeona? Ndio naenda kwa mganga. Mle ndani hela kila siku zinapotea. Yaani leo nilitaka nikuletee. Nimeweka tena 20,000.
Wewe baba wewe, fanye mchezo. Saa 10 kamili tunataka hela ya watu pale.
Sawa. Nikitoka tu mguu wa kwanza kwako.
Pesa ya watu hiyo.
Sawa. Usijali. Mapema kabisa. Saa 10 kamili uje.
Sitaki matatizo na mtu. Saa 10 kamili na kengele zake. Uniletee pesa yangu.
Sawa. Sawa. Nikishatoka tu mguu wa kwanza ni kwako.
Mimi hayanihusu bwana wewe maisha yako.
Sawa.
Saa 10 kamili nge?
Sawa.
Pesa ya watu naitaka.
Ngone.
Hivi ni mzima eti?
Ah, mimi niko vizuri tu.
Ah, asafari. Sasa mjumbe, mi nina changamoto, yani kuna kitu nimekiona ambacho ni hatari sana.
Naam, naam. Kitu gani hicho?
Yaani unamjua yule mke wetu?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kwa masikio yangu mi nimemuona.
Umemuona?
Kwa masikio yangu na kwa macho yangu nimesikia, yani kule kwa Baba Idi, unamjua Baba Idi?
Wapi tena wewe? Wapi? Baba Idi huyu?
Anadate naye yule. Nachomaga sana eti.
Nyuma.
Ah, pole sana. Pole sana.
Aisee, jambo utalifuatilia vizuri.
Utanifuatilia eti?
Nitalifuatilia aisee. Mke wangu mimi?
Eh, ndiyo.
Baba Idi huyu? Lazima nilifuatilie hili.
Ah, nitashukuru sana.
Lazima nilifuatilie tujue mwafaka utakapokuwa.
Afadhali.
Sasa Baba Idi, mbona mheshimu sana huyu?
Haya, nashukuru sana, tutaonana tena eh.
Sawa sawa. Na
Haya, mjumbe nakutegemea tegemea sana.
umemtia uchungu?
Asafari. Tutaonanaga tena.
Ngoja nirudi zangu ndani, nilikuwa naenda huko. Baba Idi.
Usiku huyo Baidi huyo.
Baba Idi?
Eh.
Kwa hiyo taarifa nilizozipata ni za kweli?
Taarifa gani?
Wewe Baba Idi ni nani kwako? Na mimi ni nani kwangu?
Si huyo Baidi na mdai langu.
Unamdai hela?
Eh.
Wewe mwanamke wewe, nimekunyima kitu gani mimi wewe? Hii kofia nimekununulia bei kali kutoka China hii.
Kwani nimekusaliti?
Kipi ambacho nimekunyima mimi wewe? Leo unanisaliti mimi?
Nimekusaliti.
Unaenda kwa Baba Idi? Wewe? Sasa ngojea nikamuonyeshe, nikaanze na Baba Idi, alafu nitakuja kwako. Unanisaliti mimi wewe?